Ukimuona mtoto wa mwenzio anakuwa kwa kasi ya ajabu kweli kweli, unatamani hata na wewe ubebe mimba uzae. Kusema kweli, kuna namna maisha ya Paula pamoja na binti yake Amara ama mtoto wake yanawavutia watu wengi sana kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Na mtoto huyu ameweza kuibua shangwe kubwa sana mara tu baada ya kuonekana live kabisa, wazi kabisa, bila chenga siku yake ya birthday ambayo ilikuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 5, na kuanzia hapo kumekuwa na mfululizo wa mambo kadha wa kadha ambayo tunaendelea kumshuhudia huyu mtoto akiendelea kuonekana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ana mashavu kibao tu ya ubalozi, unaelewa, sehemu mbalimbali. Lakini ukiachana na hilo bana, Paula amekuza jamani, Paula amekuza. Kuna watu wanasema huyu mtoto anakuwa haraka, lakini kuna namna ni mtoto, ni binti ambaye anaonekana mwenye furaha na mwenye afya. Watu wengi sana kipindi kile Paula alivyokuwa anamficha huyu mtoto alikuwa anasema kwamba huenda kuna jambo, yani kuna kakitu tu ambako hakako sawa, ndio maana Paula hataki kumuonyesha huyu mtoto. Jamani, Paula jinsi alivyo mrembo, wengine wakawa wanaamini kwamba mtoto kafanana sana na baba, wengine wakawa wanaamini kwamba mtoto katoto ni, yani kuna namna tu kanaonekana, kwa hiyo Paula anakazuia zuia kasionekane, yani hivyo. Watu wengi sana walizungumza hivyo, lakini huyu mtoto bana, moja kati ya video ambayo imeonyesha vile vile kuwafurahisha watu wengi sana ama kupendwa na watu wengi ni kaka video ambako kanamuonyesha binti huyu akiwa anakula, mtoto wa mwaka mmoja, alafu mara anatumia shoto. Anasemaga watu wanaotumia shoto huwa wana IQ kubwa sana, wana akili kubwa sana jamani. Mtoto mnaotumia mkono wa kulia msije mkanisema. Of course ni maneno tu ambayo huwa yanasemeka hivyo na yanaaminika hivyo, na tumeona watu wengi sana wanaotumia mashoto. Lakini kitu ambacho kimepagawisha wengi sana kupitia hii video ni huyu mtoto kuonyesha ile hali ya kuanza kula peke yake, lakini anakaa uchoyo fulani hivi. Kuna hii video ambayo Paula alianza kuiposti kwenye Instagram page yake pale Insta story siku za hivi karibuni, lakini pia nikapata kuiona hata kwenye Snapchat ya Paula akiweza kuishare, alafu akaweka viemoji vya kucheka sana. Yaani hapa alikuwa anakula chipsi. Yes, alikuwa anakula chipsi katika mwaka wake mmoja, ni anakula mwenyewe na anakula vizuri kabisa kiustaarabu. Alivyokuwa anakula Paula sijui nani, ni kama alikuwa anamnyang'anya vile bakuli. Halo, mtoto alitaka kupiga mtu, yani kabisa ile hasira hamna, achia bakuli yangu, kama ambavyo unaona hapo kwenye hiyo video. Kwa ni kitu ambacho watu wengi sana kimewafurahisha pia na kusema kwamba huyu mtoto naye atakuwa na kiasili fulani hivi cha uchoyo uchoyo. Atakuwa na asili fulani hivi ya uchoyo uchoyo. Kutokana na hilo inabidi Paula aanze kumwangalia kwa jicho la tatu. Yes, lakini wengine wanasema labda amerithi, pengine mama mtu ndo alikuwa mchoyo ama nani huyo, baba mtu ambaye ni Marioo, ama vyovyote vile ambavyo imeweza kutokea. Lakini zaidi watu wengi sana wanaona binti huyu anakuwa haraka kwa mwaka mmoja tu. Paula alituambia kuna kipindi alifanya interview akasema kwamba mtoto wake anafanya kila kitu, yani kama kuongea pia anaongea maneno yote, kasoro kutembea tu ndo amechelewa. Mara nyingi sana watoto wa mwaka mmoja unaweza kuona kabisa wanaanza kuchanganya changanya, wengine tayari kabisa washatembea, lakini yeye alituambia kwamba mtoto wake anaongea, yani vitu vingi sana anavifanya kasoro kutembea ndo amechelewa. Na kuna video ambayo habari ya mwisho kabisa kukupostia kuhusiana na huyu mtoto, alikuwa anaita daddy. Alikuwa anaita daddy. Jamani, mtoto wa umri wa miaka hiyo anaita daddy, daddy, tena Kiingereza kabisa kimenyoka, anaongea neno linasikika na unalielewa. Mtoto wa mwaka mmoja. Kwa hiyo ni vile tu watoto wametofautiana, kuna mwingine anaongea haraka kuliko kutembea, kuna mwingine anatembea haraka kuliko kuongea. Kwa hiyo ipo hivyo, lakini by the way kwa huyu mtoto wa nanili wa Paula kuna namna tu yani ana IQ, yani ana makuzi ya ajabu ajabu. Watu wanasema ni hapo tu mtoto bado hajakuwa. Kwanza kuongea, kwanza kucheza cheza, tukaona talenti zake nyingine huko mtandaoni, atapachakaza kweli kweli. Huyu hapa amecomment akasema, kwa nini mnamruhusu aliye mkono wa shoto? Yani mtoto hapo ni kama ameanza kulia hivi mkono wa shoto. Kwa hiyo anasema kwamba kwa nini mnamruhusu? Huyu anasema mtoto huyo anajua nini hata kutumia hiyo mikono hajui, unaona. Lakini mwingine akacomment akasema kwamba ila huyu mtoto ni mzuri jamani, kwa watu wanamsifia kwamba ana kaurembo fulani hivi amazing. Huyu anasema mashallah, kitoto kizuri, Allah awakuzie awe mtoto mwema. Huyu anasema mimi napenda mdomo tu, mashallah jamani.
Kalipsi ka Amara, kuna wengine wanasema kwamba ni amerithi kwa Paula ambaye ni mama, lakini ukijaribu kumtazama vile vile Kajala ambaye ni bibi mtu, kuna kalipsi pia unakaona ni kama Kaamara fulani, lakini pia ukimtazama baba kama lips zile unaziona kwa ni kama amechukua kwa mama, amechukua kwa baba, amechukua kwa bibi, afu ndo kimekuja kutokea kitu hiko. Mwingine alicomment akasema kwamba mimi nampenda. Huyu anasema kwamba Amara atakuwa mchoyo, vya kwake peke yake, hataki kumpa mtu. Ile video inaonyesha namna ambavyo analivuta bakuli ili hivi nini hivyo. Anasema natamani ningekuwa Amara, hana stress yoyote hapo. Lakini mwingine amecomment akasema bora tuhamie huko. Mwingine alicomment akasema chips girl adorable. Anasema huyu mtoto atakuwa mrefu sana. Mwaka mmoja yuko kama miaka 3. Huyu yuko na akili sana. Paula na bwana yake mulinde vizuri beautiful child. Yeye anasema kwamba ana asili ya urefu. Ukimwangalia kweli Amara kuna namna ni karefu karefu hivi, ni tofauti na mtoto wa nani huyu, wa Nandy na Billnass. Yule Naya ana asili fulani hivi ya ufupi katika umri wa miaka 2 aliyokuwa nayo kama sio 3. Yes, unakaona namna ambavyo unamwona namna ambavyo alivyo mfupi, lakini Amara kuna namna ni mrefu. Sasa tunajiuliza kwamba urefu amechukua wapi, kwa sababu Paula sio mrefu kihivyo, lakini Marioo naye sio mrefu kihivyo. Anasema kapata mtoto ambaye si mchoyo, huwa ni 100% kwa 100. Huyu anasema mfundishe na mkono wa kulia. Huyu anasema wanampa vitu vitamu sana, ndio maana hataki kuachia sahani, yani hizo chips. Huyu ameandika kachoyo. Kwa hivyo ndivyo ambavyo huyu mtoto anaonekana jamani, na namna ambavyo vile vile anazidi kukua. Yani watu hakuweza, yani hawakutegemea kama ungeweza kumuona mtoto huyu. Yani ameshaanza kula mwenyewe, ameshaanza kuongea, kesho kutwa tu hapo tutaanza kuona kwamba wanafanya nini, wanatembea. Na kuna video kadha wa kadha ambazo Paula ukimwona na mtoto wake unasema Paula kweli kapata rafiki. Kuna anasema kwani inakuwaje? Mbona wengine tukiomba watoto wa kike tunapewa wa kiume? Paula ametumia njia gani? Kuna wengine wanauliza hivyo. Of course wengi sana pia wamekuwa wamestaajabu mara baada ya kumwona Paula amejifungua mtoto wa kike. Yes, kwa sababu naelewa yeye ni mtoto wa kike pekee kwa mama yake ambaye ni nani? Ni Kajala. Na Kajala hana mtoto mwingine yoyote zaidi ya Paula mpaka hivi sasa. Na Paula pia uzao wake wa kwanza amekuja kumpata mtoto wa kike, binti ambaye ni rafiki kweli kweli wa baba, ni rafiki wa mama, na unafahamu Paula mambo yake ya hivyo, yani swag swaga nini, kwa katoto ka kike kwa hakika kata enjoy sana, kata enjoy sana. Unafurahia kitu gani ukimuona huyu binti Amara, mtoto wa Paula na Marioo? Kipi ambacho huwa kinakufurahisha sana katika safari yake hii ya makuzi na namna ambavyo anaenda kwenye mitandao ya kijamii? Of course kuna hiyo video hapo ambayo nimekusogezea kwa siku hii ya leo, namna ambavyo mtoto huyu tayari ameshaanza hata kula mwenyewe, anakula chips, lakini anaonyesha hali ya kupenda chakula, kufurahia na fulani hivi, yani kama wengine wanasema ni uchoyo, lakini huwa ipo kwa watoto wengi sana. Ikiwa anakula kitu kizuri alafu mnyang'anye, we mtapigana, atalia. Kwa hiyo hata Paula pia kuna iko ambacho alikuwa anakifanya. Hebu achilia comment yako hapo. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.